Yaani ngoja nikwambie, unaweza ukakomaa sana ukapodoa ukapodoa, ila umri ukishasema hapa ndipo kwenye mstari wa mwisho, hakuna. Unapiga makeup, unashangaa kwa sababu hapa kuna kunyanzi. Udongo mwingi unajirundika humo. Jasho likija unaanza kutiririka, watu wanawaza hiki ni kichuguni uso. Tunapambana kutengeneza lakini mambo hayaendi. Wengine mlozi ukichanua mvi zikianza wanapambana na piko. Kwa naambiwa na mchungaji mmoja juzi, tuko kwenye makambi, yeye mvi zilipoanza mke wake alichukia sana kuona na mume mwenye mvi, akamwambia ujipake piko. Mchungaji akajaribu, na kwa sababu anachunga kijijini, vumbi likipiga anashangaa tena nywele zimekuwa tena nyeupe. Sasa akasema sitajipaka piko. Mwanamke akawa anaamka usiku kumpaka mume wake akiwa amesinzia. Kumbe kuna watu wanachukia uzee. Hiki kilichotufikisha hapa wapendwa ni dhambi ya Adam, dhambi ya Adam. Wale watu walikuwa wako vizuri afya zao. Ndio maana hakuna anayejua rangi ya hao watu ilikuwa rangi gani. Sio nyekundu wala sio nyeupe wala sio nyeusi. Ni rangi ambayo tutaiona baadaye tunapoingia mbinguni, rangi ya pekee aliyopewa Adam na Eva. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tuna rangi za ajabu ajabu, rangi za ajabu. Afya ya Adam na Eva zilikuwa ni afya bomba, afya zisizoteteleka. Leo hii mwangalie hata jirani yako alivyokaa, ni ishara ya kwamba hakuna amani mwilini. Na kutia moyo tu mzee Masonda, hata usio unawalazimisha kunyanyuka. Unajua kuna watu wako hapa, yaani yupo tu kwa neema ya Mungu, ila alishaisha. Wewe unaweza ukamwambia hakikisha unasimama, sekunde 2 mnamuokotea chini. Bwana wasaidie muingie mbinguni. Yaani unashangaa mtu amekaa kwa pozi fulani, unaweza huyu sasa anataka kuruka, anataka kufanyaje? Kumbe hapo kuna mahali fulani ni kama wamechomeka spoku hivi. Mwingine anakaa kana kwamba yaani anataka kuondoka. Wewe mwangalie tu hata mwenyewe tu alivyokaa. Amejinyosha kwa sababu nimesema. Ila tu msubirie ajisahau halafu mwangalie. Hakuna afya mwilini. Mimi niliwaambia mimi nina bima ya afya, ila tangu niikate sijawahi kwenda hospitali. Sio amina, sitaki kwenda kusumbuliwa hospitali. Wale madaktari wale, unajua unaweza ukaenda wasema ngoja nikafanye body check up. Unafika wanakucheki, unashangaa wanakuonea huruma. Ah, umekuja mwenyewe. Yaani umejileta mwenyewe. Unashangaa wanaita, aise, pelekeni sana emergency huyu mtu. Nilikuja mwenyewe. Kwa hiyo ili nisipate pressure ya mawazo, mara wanakuonyesha, unaona utumbo hapo ulivyotoboka, unaona hapo mapafu yalivyo, unaona haya matundu. Ni heri tu ninyamaze, nisubiriage tu nife ghafla biashara iishi. Tusitiane pressure. Dhambi ya Adam na Eva, kuasi kwao kumetufikisha mahali hapa. Mili yetu imechoka, maisha yamechoka. Hata kama ukiangalia wewe mwenyewe duniani, ili uwe na furaha inabidi upate nini? Hakuna. Mimi nilikuwa nadhani kwamba zamani ili uwe na furaha lazima uwe tajiri ndipo utapata furaha maishani. Hakuna. Wako matajiri wana fedha, lakini hakuna amani wala furaha kwenye maisha yao. Masikini unaposema ni lini Mungu utanibariki ninywe chai asubuhi na mimi. Kuna tajiri mmoja ameandikiwa punguza sukari, punguza mayai, punguza mafuta. Anaviona vipo lakini hawezi kuvigusa. Upewe nini ili uwe na furaha? Wako wanaosema nikipata mwenzi wa maisha nitafurahi. Wako wanaokuhurumia wanasema jipeleke. Hakuna amani. Jichanganye. Jichanganye uone. Unasema labda kama Bwana atanipatia watoto kwenye familia yangu nitamshukuru Mungu. Wako watu watoto imekuwa ni kikwazo. Mama, unatamani uvae kamtoko kazuri kama wanavyovaa wenzako. Unajiuliza utapitishia wapi titi wakati wa kunyonyesha. Unaamua tu kuvaa t-shirt iliyoandikwa ukimwi unaua ili likusaidie kunyonyeshea. Sajili Tigo Pesa na wakala t-shirt kwa kunyonyeshea ili usihangaike. Mtoto tu akikohoa unapitishia hapa tu titi unampa. Sasa unavaa kamtoko utanyonyeshaje? Ndio maana wazazi siku hizi wamekuwa wajanja. Anazaa mtoto miezi miwili mitatu, anamnyonyesha mwezi wa 4 wa 5, baadaye anaanza kumpa maziwa ya ng'ombe.
Na kitabu cha Man Character and Personality kinasema you are what you eat. Kwa hiyo ikiwa huyu mtoto atakunywa maziwa ya mama kwa miezi 6, baadaye anywe ya ng'ombe kwa mwaka mzima, nina imani kabisa tabia atakayoibeba sio ya mama. Kwani nimekosea wapi? Eh? Tuko sawa eh? Kwa hiyo dunia ya leo tuko hapo kwa sababu ya uasi. Shetani anapomdanganya mwanadamu anakuja kama rafiki, lakini mwisho wake ni mchungu haujawahi kuona. Na Paulo anasema ataambatana na miujiza. Nani asiyejua leo dunia hii kwamba watu wanataka miujiza? Kila mmoja anatamani apate miujiza ya haraka haraka. Mahali fulani, mshiriki wangu mmoja ninayempenda kabisa, Mungu alimpatia jaribu nyumbani kwake. Unajua kuna wakati Mungu analeta majaribu nyumbani kwetu. Amezaa watoto wazuri wa kike, very beautiful ladies, wako mahali pale. Lakini wale watoto wana changamoto moja, ni vikojozi kitandani, pamoja na kwamba wamemaliza form 4. Kanisani wakiingia wananuka, hujawahi kuona. Na kama hiyo haitoshi, rafiki ameita wachungaji wazee wa kanisa wameomba, hakuna kinachobadilika. Utakuta magodoro yameanikwa pale, mabinti wakipita, vibinti vina sura nzuri nzuri, ninamaanisha nzuri, na ukiona nimesifia sura uelewe kweli ni nzuri. Lakini ni vikojozi. Wanaweza wakawa wako kanisani, maskini wa Mungu, mnaendelea na ibada, mnashangaa maji yanatiririka, watoto yamepita. Lile likawa jaribu kwa huyo mwanamume. Wameomba kwenye makambi kama hivi, anaandika karatasi wanaweka, hakuna kinachobadilika. Mwisho wa siku, ilikuwa ni siku moja pale Dodoma, akaja mwanamume mmoja ambaye namuhifadhi kwa jina Mtenda Miujiza. Barabara zikafungwa, wakaleta udongo, wakaleta maji, wakaleta mafuta. Ilikuwa ni Ijumaa ya baada ya kufungua Sabato. Walionekana washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato wakienda kimya kimya kwenda kuleta maji na mafuta. Na yule mwanamume akaenda kuleta yale maji, akamiminia watoto wake, akawamwagia yale maji. Usiku saa 8 watoto wamelala, wanaamshwa. Bahati mbaya siku hiyo kulikuwa na mwinjilisti mmoja wa vitabu amefikia mahali pale kwenye ile nyumba. Saa 8 anashangaa watoto wanaamshwa, amkeni, amkeni, wanamwagiwa maji. Kilichotokea usiku ule ule, waliona vitu vina change saa 8. Nyumba inabadilika, inatikisika. Watoto wa kike wanapiga sarakasi mpaka wanakaa kwenye paa ya nyumba. Baadaye wanarudi chini, wanapiga sarakasi, wanarudi kule, wanarudi chini. Watoto wanatambaa kule juu kama mafundi wiring. Baadaye ndipo mzee akakumbuka, nina mchungaji wangu. Wachungaji mtuombee tu. Kuna wakati huwa mnasahau kwamba tumeoa. Saa 8 mtu anapiga simu, halo mchungaji. Mwenzako amesha, yani muda ambao wewe umeshakata tiketi ya Air Tanzania ndo unataka kukwea, umefunga mkanda, unaona simu ya mpuuzi mmoja, halo mchungaji. Na ninyi mnajua kabisa ndege ikishaanza kupaa hairudiki chini, vinginevyo ni ajali. Namaanisha ndege. Sasa anapiga simu, halo mchungaji, fanya haraka njoo hapa nyumbani. Nikasema kuna nini? Njoo. Nikawasha kachombo kangu ka moto huyo mpaka kwa mzee. Ninafika nikakuta mzee naye ameanza sarakasi, anasaidiana na binti zake, huyo anaruka wanarudi, wanaruka wanarudi. Nikauliza kuna nini kimetokea? Ndipo nikaelezwa wamefata maji, wamemwagilia kwenye hiyo nyumba, maana aliamini watoto wamerogwa. Nikamwambia ndivyo mlivyofanya eh? Nikamwambia muwe na usiku mwema, nikaondoka. Sasa mchungaji, una roho gani mchungaji? Nikamwambia nina Roho Mtakatifu. Ndio kitu gani hicho unachofanya? Nikasema siwezi kushughulika na upuuzi kama huo. Ngoja kwanza shetani awanyoshe ili mkirudi mrudi kwa adabu. Walipiga sarakasi baba na watoto, shap shap shap